Ninakusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Reverend Adam Furaha wa kanisa la Elim Covenant Tanzania chini ya Baba Bishop Manase DM, na kukaribisha karibu tena katika wakati huu uliye mwema wa neno la Mungu. Mimi ninatokea kule Dodoma, namtumikia Mungu chini ya mwamvuli wa ENCC Tanzania. Karibu kwenye madhabahu ya maombi. Kwa nini tunapoita madhabahu ya maombi? Inashughulika na maisha ya watu, inashughulika na uhitaji wa watu, inashughulika na hatua za maisha ya watu. Ndio maana leo tunakujia hapo ulipo ili tushughulike na maisha yako, kwa kuwa Mungu anajua unachokipitia. Mungu anajua unachokabiliana nacho. Karibu leo hii tena ili Mungu aweze kukuhudumia. Usiondoke kwenye TV yako, kwa kuwa Mungu ana ajenda njema kwa ajili yako. Ndio maana Mungu amenituma nikueleze kuna mambo Mungu anataka akusaidie. Ambatana nami kwa kuwa Mungu yuko tayari kukuhudumia. Ambatana nami kwa kuwa Mungu ni Mungu, amebeba majawabu yako. Nenda kusoma neno la Mungu na nenda kuongea somo ninaloliita Mungu Yupo, Mungu yupo anakutetea. Mungu yupo anakutetea. Hii ni habari njema. Mungu yule ambayo amewatetea wengine anakutetea na wewe. Ndio maana naongea habari za Mungu yupo anakutetea. Yeye si mwanadamu, yeye si mtu, yeye ni Mungu anayekujali, yeye ni Mungu anayekupenda, yeye ni Mungu anayekuwazia mema. Leo hii ndivyo ambavyo ninakuja kwako. Mungu amenituma niliye mtumishi wake nikupe thibitisho la uhakika kwamba Mungu yupo anakutetea. Hata kama unapita mahala pa dhuruba, hata kama unapita mahala pa mabaya, usikate tamaa. Mungu yupo anakutetea. Yeye aliyewatetea wengine anakutetea na wewe. Yeye aliyewaponya wengine anakuponya na wewe. Yeye aliyewafungua wengine atakufungua na wewe. Ambatana nami, naamini kwamba unapotenga muda wako hautapoteza. Mungu anakutana nawe hapo ulipo, kwa kuwa yeye yupo nami amenituma nikueleze. Yeye yupo naye anakutetea. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 19 mstari ule wa 25 na 26. Biblia inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Huyu ni Ayubu. Maisha yake yamepita mahala pagumu, naye ni mtu ambayo amekosa watu wa kumsaidia, amekosa watu wa kumpa tumaini, amekosa watu wa kumfanya apate tena kuinuka. Amevunjika moyo kwa sauti za wanadamu alizokutana nazo. Hivi hapa ndivyo anakiri baada ya mahojiano ya mambo mengi na mengi aliyoyasikia. Na hapa Ayubu anasimama anasema, najua jambo moja, mteteaji wangu yu hai. Na mimi nataka nikuthibitishie, hata kama ndugu hawajakusaidia, hata kama mke hajakusaidia, hata kama mume hajakusaidia, mlivyozaliwa kwenye tumbo moja hajakusaidia, yuko Mungu atakaye kutetea.
Yuko Mungu anayekutetea. Yeye si mwanadamu, yeye wala hana kujuta, yeye hawezi kukuacha. Mungu huyu ndiye Mungu nakuletea habari zake. Yeye ni mwema na ni mwaminifu, Mungu aliye mtetezi wa haki, Mungu aliye niko tena niko, ana uwezo wa kukutetea, ana uwezo wa kukupigania, ana uwezo wa kukushindia, ana uwezo katika hayo unayekabiliana nayo. Yeye ni mwaminifu, ahadi zake ni kweli, nawe anakujali na kukupenda. Hivi ndiyo maana Mungu amenileta nikupe thibitisho kwa ajili ya maisha yako, nikupe thibitisho. Yupo hapo ulipo, yuko tayari kukutetea. Inawezekana uliowaamini kwamba wangekusaidia, lakini wao wamekutupa, wao wamekuvunjisha moyo, wao wamekukatisha tamaa, wao hawakusaidii, na unapita kwenye zuruba. Zuruba unayoipitia, ulizani mwanadamu fulani angekusaidia, ulizani fulani angekupatia msaada. Nataka nikupe thibitisho, Mungu yupo, atakutetea. Vita ulio naye, magumu unayoyapitia, changamoto unayoipitia, yuko Mungu wa mbinguni, yeye aliyekuumba, aliyemtetea Ayubu. Ayubu anapita katika kipindi kibaya, kipindi cha kukata tamaa, kipindi cha mateso mengi, lakini hakuondoka kwa Mungu. Alijua yeye ni Mungu ndiyo mtetezi wake. Akakiri ya kwamba najua jambo moja, ya kwamba mtetezi wangu yu hai. Nataka nikuambie, jua jambo moja, mtetezi wako ni hai. Hata kama wanadamu wamekuacha, Mungu hawezi kukuacha, Mungu hawezi kukusahau, Mungu hawezi kukuacha umezwe. Mungu yuko kukutetea. Niko hapa nikuletee habari njema, kwa kuwa Mungu anaona unachokabiliana nacho, kwa kuwa Mungu anaona mateso ulio naye, kwa kuwa Mungu anaona dhuruba ulio naye, kwa kuwa Mungu anaona changamoto ulio naye. Ndiyo maana amenituma nije kwako leo hii nikuambie ya kwamba yeye atakutetea. Hata kama wanadamu wasipokusaidia, yuko Mungu anayekusaidia, yuko Mungu atakayekutetea, yuko hapo ulipo sahihi. Haijalishi ya kwamba wao wamesema nini, dunia imesema nini, ndugu wamesema nini, waliokuzunguka wamesema nini, yuko yeye mtetezi wa haki. Aliyemtetea Ayubu anakutetea na wewe, aliyemshindia Ayubu anakushindia na wewe. Haijalishi ya kwamba wao wananena katika mafumbo au yaliyo wazi, masikio yako yamesikia, macho yako yameona. Mungu yupo kwa ajili yako. Wao wamenena kama wanadamu. Maandiko yananena vema katika kitabu cha Mithali ya kwamba mashauri ya wanadamu ni mengi, lakini shauri la Bwana ndiyo litakalosimama. Na kupa thibitisho ndugu yangu mtazamaji, shauri la Bwana litasimama kwako, hata kama kuna mengi walinena, hata kama kuna mengi walisema. Tazama shauri la Bwana. Huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyu Mungu aliyekuumba ana mema kwa ajili yako. Hayo unayoyasikia wala usiyabebe katika maisha yako. Beba kusudi la majawabu ya Mungu katika maisha yako, kwa kuwa Mungu anakuwazia yaliyo mema. Yeye ndiyo mwaminifu, ahadi zake ni kweli na tena ni amina. Watu wengi wanaweza wakakutendea madhara, lakini Mungu ana jambo jema. Mungu anakuwazia mema. Ayubu hakuwa na mtu wa kumsaidia, lakini Mungu amekuwa msaada wake. Nataka nikupe thibitisho, wewe uliye mtumishi wa Mungu, majira tuliyo nayo, unapita kwenye vita, unapita kwenye zuruba, unapita kwenye changamoto, usiogope. Mungu yupo kwa ajili yako. Mungu yupo kwa ajili ya maisha yako. Yeye anakutazama, anaona machungu ulio nayo, anaona tabu ulio nayo, atakutetea. Leo hii atakutetea, leo hii atakutetea.
Hata kama maadui zako hawataki, haupigani mwenyewe, Mungu anakupigania. Ayubu hakujipigania mwenyewe, Mungu alisimama upande wa Ayubu. Acha leo hii Mungu asimame upande wako, Mungu asimame kwenye ndoa yako, Mungu asimame kwenye kazi yako, Mungu asimame kwenye elimu yako, Mungu asimame kwenye uchumi wako, akutetee na watesi wako. Yeye ni Mungu mwaminifu, kama alivyomtetea Ayubu akutetee na wewe. Ndiyo maana Mungu amenituma nikueleze kwenye madhabahu hii ya maombi, kwa kuwa nataka Mungu akutendee yale yaliyokutatanisha kwa wakati mwingi. Mungu aingilie kati, Mungu aingilie kati, akutane na wewe ili aondoe yale yaliyokutatanisha. Mungu akikutetea, maadui zako watakimbia. Mungu akikutetea, maadui zako wenyewe wanajua ya kwamba si kwa uwezo wako, ni Mungu aliyekutetea. Leo hii Mungu na akutetee. Kuna hayo unayoyapitia, Mungu na ingilie kati. Ndio maana Mungu amenituma nikueleze, Mungu yupo hapo ulipo, hapo ulipo yuko tayari kukutetea. Usivunjike moyo, usiwaze kujiua, usiwaze kuikimbia kazi, kuikimbia huduma ulio naye, kukimbia kwa sababu ya changamoto unayepitia. Mungu anaingilia kati. Haijalishi ya kwamba umesikia mangapi, unaona mangapi yanayekutatanisha, yuko yeye aliyekuumba mwenye makusudi yaliyo mema. Leo hii ni Mungu amenituma nikueleze, yuko tayari kukuhudumia, yuko tayari kukutetea, yuko tayari kukupigania, yuko tayari kukushindia, ndugu mtazamaji, kwa kuwa wewe ni mali yake, wewe ni chombo mikononi mwake, wewe Mungu anakujali na anakupenda. Oh, maumivu ulio nayo hayapiti maumivu ya Ayubu, lakini Ayubu akamsadiki Mungu. Naona Biblia inavyosema, haisemi ya kwamba atatetewa Ayubu mbinguni. Maandiko yanasema Ayubu anakiri ya kwamba atanitetea nikiwa katika nchi. Wewe mwanadamu uko kwenye nchi hii, Mungu amekujalia leo hii, acha kutetee katika hayo unayoyapitia. Hata kama mwili umepita kwenye dhuruba nyingi za mateso mengi, Mungu mwaminifu atakutetea katika hayo, anakupigania katika hayo. Simama na huyu Mungu wa mbinguni, yeye aliyewatetea wengine yupo hapo ulipo saa hii ili akutendee kwa mkono wake wa majawabu. Mungu si mwanadamu, yeye yuko tayari kukuhudumia. Yeye Mungu anayotazama maisha ya kila mwanadamu. Ndio maana Mungu anakuona, ndio maana Mungu amekujua hayo unayoyapitia. Unajuta, nafika mahala hujui cha kufanya. Mungu yuko tayari kukusaidia, kukutetea katika dhuruba ulio naye. Mungu aliyewatetea wengine anakutetea na wewe. Mungu aliyewapigania wengine atakupigania na wewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wengi wanaweza wakasema juu ya maisha yako, juu ya huduma yako, juu ya kazi yako, jua Mungu yupo kwa ajili yako. Mungu hajakuumba kwa bahati mbaya, alikuumba kwa makusudi maalum, na makusudi yake uweze kuwa salama, makusudi yake ili uweze kustawi, makusudi yake ili uweze kulindwa na kutunzwa na yeye. Adui ndiyo anayekuonea. Leo hii habari njema imefika mahala ulipo. Unaponitazama katika televisheni hii sasa, Mungu yuko tayari kukuhudumia, atakutendea waziwazi, ataondoa kila aina ya dhuruba. Kama Ayubu ametetewa, Mungu akutetee na wewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Hivi ndivyo ambavyo tunaona habari za vijana wale watatu ambayo Mungu amewatetea. Na vijana hao watatu walikuwa na wakati uliye mgumu na wakati uliye mbaya. Hawa Shadrach, Meshach na Abednego. Na hawa vijana wamekuwa na hali ya kumtumikia Mungu. Vita na dhuruba imeinuka na mfalme ameinuka, lakini Mungu amekuwa upande wao. Hata kama dunia itakuinukia, Wakubwa wameinuka, watu wenye vyeo wameinuka. Usiogope, Mungu anakutetea katikati yao. Usiogope, Mungu anakupigania katikati yao. Hivi ndivyo soma katika kitabu kile cha Daniel sura ile ya 3, inatupa uhakika wa yale ambayo Mungu anaingilia kati katika habari ya vita ya watu hao wanapita kwenye majira mabaya. Na hii sura inaongelea juu ya hawa vijana wanayopita kwenye wakati mgumu na wakati ulio wa changamoto kubwa. Lakini Mungu akisimama upande wako, maadui zako watanyamaza kimya. Mungu akisimama upande wako, moto wenyewe hautakuzuru. Mungu akisimama upande wako, yeye atakutetea. Katika kitabu cha Daniel sura ya 3 mstari ule wa 25, Biblia inasema, akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana zara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Hii ni habari njema. Mungu akiingilia kati kukutetea, njia zake si njia za mwanadamu, mawazo yake si mawazo ya mwanadamu. Mfalme akainuka akasema, nina hasira kubwa kwa sababu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Biblia inasema mfalme akawaambia, liongezeni tanuru moto mara 7, ili hao wanapotupwa wawe wanateketea mara moja. Biblia inasema hasira ya mfalme imekuwa ni kali, tanuru limeongezwa moto mara 7. Vijana wamekamatwa, wamefungwa na watu wenye nguvu. Wakati wamewakamata wanaenda kuwatupa katika tanuru. Ninamtukuza Mungu akikutetea. Maadui wanayekukamata ndio wanayeuawa, wewe unabaki salama. Biblia inasema wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wanatupwa, makamanda waliowakamata ndio waliouawa na ule moto, kwa sababu ulikuwa ni mkali. Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa katikati ya tanuru la moto, Mungu anaingilia kati, katikati yao. Wanaotupwa watatu wanaonekana wako wanne. Mfalme mwenyewe anastajabu kwamba tumetupa watatu, mbona naona kuna mtu mwingine wanne, mfano wa mwana wa miungu. Pendwa ndugu mtazamaji, Mungu akiingilia kati, watesi wako wanayetumwa kwa ajili yako watauawa, maisha yako yanabaki yanaenda mbele. Mungu na kutetee katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu amenituma na hao watesi wanayetumwa kwa ajili ya maisha yako, wao wanaoitwa kwamba wana nguvu ili wakutendee mabaya. Yuko simba wa kabila ya Yuda, yeye mwenye uweza, yeye mwenye nguvu, yeye mwenye mamlaka, yuko tayari kukutetea. Wala usivunjike wa moyo, wala usikate tamaa, yuko tayari kukutetea. Kama Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu akaingilia kati, moto haukuwazuru kwa sababu Mungu alihusika kuwatetea. Mungu akutetee leo hii. Mungu akutetee hapo ulipo. Mungu akutetee kwenye hiyo dhuruba. Adui yoyote asikutendee madhara. Kama vile ambavyo Shadraka, Meshaki na Abednego walitetewa na Mungu, Mungu ayatetee maisha yako. Mungu ayatetee maisha yako. Hata kama watu wengine wasipokusaidia, Mungu akusaidie leo hii. Mungu akusaidie. Wako wale walionena ya kwamba haiwezekani, hawezi kutetewa.
Hii haijaanza kwako. Inawezekana unasikia maneno kwamba jambo unalokabiliana nalo haliwezi kupata majawabu. Nataka nikuthibitishie, hivyo ni vinywa vya wanadamu. Mungu anayo majawabu yako. Ndio maana leo ameniambia nikuambie, kuna hayo unayoyapitia, mtetezi wako yupo. Yeye yuko tayari kukuhudumia, yeye yuko tayari kukutetea, yeye yuko tayari kukushindia, yeye yuko tayari kukuponya. Hata kama hawataki, haujitetei mwenyewe, anayekutetea ni Mungu, na hakuna mwingine awezaye kukutetea. Yuko hapo ulipo sahihi, naye yuko tayari kukuhudumia. Usiondoke kwenye TV yako sahihi, kwa kuwa madhabahu hii ya maombi ina ajenda njema kwa ajili yako, ili maisha yako yaondoke mikononi mwa hao wakutesao. Mungu akuweke salama, Mungu akutetee kwenye dhuruba unayoipitia. Mambo machache mtu ambayo anapaswa asimame, Mungu amtendee. Mambo saba kwa haraka, pointi saba hizi kwa haraka. Wewe unayonitazama sahihi, pointi hizi za muhimu ili Mungu akutendee. Inapaswa ufanye nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni. Unapoondoka kwenye kanuni ya Mungu, huwa Mungu hashughuliki na watu wanayoondoka kwenye kanuni. Ili utendewe na yeye, ili utetewe na yeye, keti kwenye kanuni. Mambo saba muhimu kwako uyafanye ili Mungu aweze kukutendea waziwazi, ili akutetee katikati ya maadui, ili akutetee kwenye vita unayokabiliana nayo. Ni wewe kuchukua hatua ya kujua ya kwamba Mungu anakutetea. Alivyokuumba anaweza kukutetea na hayo. Ni wewe, si mwingineo. Kwa kuwa Mungu hashughuliki na watu, Mungu anashughulika na mtu. Ndio maana hakushughulika na watu, alishughulika na Ayubu. Mungu ashughulike na maisha yako katika jina la Yesu. Mungu na ashughulike na maisha yako katika jina la Yesu. Jambo la kwanza unalolipasa kulifanya, amini Mungu yupo naye anakutetea. Hii ni hatua ya kwanza kwako, ni muhimu kuifanya. Ni lazima umwamini Mungu yupo. Hapo ulipo lazima umwamini Mungu yupo. Yeye aliyewatetea Shadrach, Meshaki na Abednego atakutetea na wewe, lakini jukumu lako kumwamini Mungu yupo. Ndio maana anasema katika Waibrania ile 11 mstari wa 6, mtu amwendeaye Mungu lazima aamini yupo. Tena Biblia haizungumzii watu, inazungumzia mtu. Ndugu mtazamaji, wewe unayonitazama ni mtu. Ukimwendea yeye aliyekuumba anakutetea, hata kama jeshi linalokuandama ni kubwa, aliye upande wako ana nguvu kuliko aliye upande wao. Atakutetea, lakini wewe unapaswa kuamini yupo, anakutetea na ana nguvu zote, ana uwezo wote. Mungu na akutetee katika jina la uweza la Yesu Kristo. Hatua ya pili inapaswa kuichukua, chukua hatua ya imani, kwa kuwa Mungu anamtaka mtu mwenye imani. Huwa Mungu hawezi kukutendea kama huamini kwamba haya yanawezekana kwake. Ndio maana katika Waibrania 10:38 anasema mwenye haki wangu anaishi kwa imani. Kwa hiyo unatamani utendewe hayo unayoyapitia, mwamini ya kwamba yupo na anaweza kutenda. Nami nakupa thibitisho, Mungu huyu ninayemtumikia anao uwezo wa kutenda. Ni jukumu lako kumwamini kwamba anaweza kutenda. Anakutetea na anakupigania. Yeye ni mwaminifu, ahadi zake ni kweli na tena ni amina. Si mwanadamu, kile anachokikusudia atakitenda. Beba imani ndugu yangu mtazamaji, yeye yuko tayari kukutetea katika hayo, hata kama unaona yana nguvu kuliko wewe. Imani ina nguvu kuliko hicho unachokipitia. Beba imani, Kwa kiwango cha kujua Mungu atakutetea katika hayo, Mungu anaingilia kati. Kama alivyoingilia kati kwa watu wengine, ataingilia kati kwako pia. Mungu na akusaidie kuchukua imani ya hatua. Mungu akutendee katika jina la Yesu. Jambo la tatu, unapopita katika magumu, inakupasa kuinua macho yako kumtazama Muumba wako. Hii ni hatua njema ili Mungu akutetee. Hatetei mtu mzembe mwenye mchanganyo, hainui macho yake kumtazama Mungu awe mtetezi wake. Anakuwa na mahangaiko, leo kwa Mungu, kesho kwa wanadamu. Mungu hawezi kumtetea huyu mtu. Mungu anamtetea mtu anayeinua macho yake kumtazama yeye kila wakati. Kwenye magumu unayoyapitia, inua macho yako mtazame yeye. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi 121 ndivyo anasema, na yainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Watoka kwake Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Huyo ndiyo Mungu nayekuletea hapo ulipo. Yeye yuko tayari kukuhudumia. Je, unapita kwenye hayo, unamtazama nani? Unapeleka hoja yako kwa nani? Leo hii ndio maana Mungu amenituma nikueleze, inua macho yako wewe, mtazame aliyekuumba. Yeye anaweza mambo yote, yeye anaokufanya uwe salama, haijalishi lina ugumu likoje. Yeye aliyekuumba, ukiinua macho yake ukimtazama, Mungu atakutendea, Mungu atafanya kwako, unakuwa salama mikononi mwake. Jambo la nne, usiogope watesi. Mungu anakutetea. Hata kama kuna watesi wengi wanayakabili maisha yako, usiwaogope. Simama na Mungu aliye mtetezi wako. Yeye ana uwezo mkubwa, ana nguvu kubwa, ana mamlaka kubwa, ageuzaye yasiyogeuzika. Hayo anaweza kukutendea. Yeye ni mwaminifu. Usiogope watesi wananena nini, usiogope maadui wanasema nini. Ndio maana Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuogopa kinywa cha mfalme na maneno ya mfalme. Walijua mtetezi yupo, wakasimama wakijua ya kwamba chochote kitakachotokea mtetezi hatatuacha. Mungu hawezi kukuacha hapo ulipo. Mungu hawezi kukuacha. Yuko tayari kukutetea, yuko tayari kukupigania, yuko tayari kukushindia. Yeye si mwanadamu. Usiogope, simama na yeye Jehova Mungu awezaye kutenda mambo ya kushangaza, akushangaze leo hii katika jina la uweza la Yesu Kristo. Usiogope, inuka, usivunjike, inuka, usikate tamaa. Mungu anakutetea. Hata kama wanayekuandama wana nguvu, hawamshindi Mungu aliyekuumba. Yeye ni mtetezi wa haki. Yeye ni mtetezi anayeweza. Yeye ni mtetezi mwenye nguvu zote. Usiogope, simama na Mungu atakusaidia. Pointi ya tano, Mungu aingilie kati kwenye changamoto unayoipitia. Ndugu mtazamaji, inawezekana unapita kwenye changamoto ngumu, hakuna yoyote atakayeingilia kati kukusaidia. Mungu huyu ninayemtumikia leo hii aingilie kati katika jina la Yesu, ili yale yote unayoyapitia yaliyo magumu, umekosa mtetezi. Inawezekana kwenye kazi, inawezekana kwenye ndoa, inawezekana kwenye biashara, inawezekana ofisini mwako, inawezekana kwa watoto wako, hakuna wa kukutetea. Yuko mtetezi mkuu, Mungu aliyekuumba. Yeye anaweza, ana uwezo mkubwa, anakutetea. Aingilie kati leo hii, akutetee kwenye hayo unayoyapitia. Futa machozi, usilie tena. Mungu amekuona na anaingilia kati, Anakutetea na yote yasiyofaa yanaondoka katika maisha yako. So jambo la sita, Mungu akutoe kwenye mateso. Yeye akiingilia kati akutoe kwenye mateso. Hii ni kesi iliyo nzuri na iliyo mbaya. Wanadamu wengi wanapita katika kipindi cha mateso, na hivi ndivyo Mungu amekuona wewe unapita kwenye kipindi cha mateso, na mateso haya umekosa msaada, umekosa maneno mazuri, umekosa wa kukufariji, umekosa wa kukutia moyo. Na kupa thibitisho, Mungu anakutetea. Hata kama wafariji wengine hawapo, yuko mfariji wa kweli, Mungu wa mbinguni. Leo hii aje katikati yako ili akutetee na ili akupiganie, ili akushindie katika yote, kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Jambo la saba na la mwisho, Mungu akuponye katika hayo yote unayoyapitia. Ndugu mtazamaji wangu, Mungu anaona unachopitia, na ndio maana amenituma mtumishi wake nikueleze habari za kwamba Mungu yupo na anakutetea. Hatua hizi saba ni hatua za kukuleta wewe madhabahuni pa Mungu, katika madhabahu hii ya maombi, ili niweze kuomba nawe. Hayo unayoyapitia hayana ugumu ya kumshinda Mungu. Mungu anaweza mambo yote yote, sio moja. Uzuri wa Mungu wetu ni Mungu asiyo na upendeleo. Haijalishi ya kwamba umekuwaje, una mali au hauna mali, yeye ni Mungu aliyekuumba, ana uwezo mkubwa kwa ajili yako, anakutetea. Watu inawezekana wasikutetee kwa sababu ya vile ulivyo, unyonge ulio nao, ni kwa sababu kwamba hauna uchumi unayotosha, ni kwa sababu hauna chochote cha kuwapa. Watu wanakukimbia. Mungu hatakukimbia, anakutetea. Atasimama upande wako, anakusaidia na atakuvusha. Siku hii ya leo niko tayari kuomba pamoja nawe. Inawezekana kile ambacho unakipitia huoni wa kukusaidia. Ndio maana Mungu amenituma niseme nawe leo hii. Msaada wako uko tayari. Msaada wako umebisha hodi leo hii kwako hapo ulipo. Uko tayari ili Mungu akusaidie, ili Mungu akutendee, ili Mungu akuvushe kama alivyowatetea wengine. Mungu yuko tayari kukutetea. Beba imani. Mkono wa Mungu hauna umbali. Hapo ulipo uko tayari kukufikia. Uko tayari kukuondolea mabaya. Uko tayari kukushindia. Nguvu zake yeye ni Adonai, Mungu mwenye nguvu. Hata kama wenye nguvu wamekuandama, yuko yeye anayeweza katika yote. Sasa hii ungana pamoja nami katika maombi haya, ukibeba imani katika nguvu hii ya maombi haya ya madhabahu, Mungu yuko tayari kukuhudumia. Madhabahu inabeba uzima, madhabahu inabeba ukombozi, madhabahu inabeba ustawi wa maisha yako. Ndio maana Mungu amenituma nikueleze ili niombe nawe kupitia madhabahu hii. Nguvu hii ya Mungu kutoka katika madhabahu hii ikutetee na ikuponye katika yote, ikuponye katika yote. Fatana nami kabla sijakuombea, kufuata ukiri huu ili mbingu ziingilie kati katika hayo unayoyapitia. Sema, E Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la uweza la Yesu Kristo, wewe ni Adonai, Mungu mwenye nguvu. Kila aina ya mabaya walionitendea, naomba Mungu nitetee. Wenye nguvu waliyeniandama, Mungu naomba wapige na kuwatawanya.
Katika jina la uweza la Yesu Kristo, kila aina ya adui aliyoinua vita juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya biashara yangu, juu ya watoto wangu, Mungu wangu, naomba ingilia kati, kama siku zile za Meshaki na Abednego, ingilia kati. Kila aina ya maadui watanywe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Bwana, wewe ndiyo mtetezi wangu, kama ulivyomtetea Ayubu, yatetee maisha yangu. Zuruba zozote katika maisha yangu zitoshwe katika jina la uweza la Yesu. Mapando yoyote yaliyepandwa kwa hila ndani yangu yang'olewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kila yale yaliyobeba machungu leo hii kwa jina la Yesu Kristo na yang'olewe ndani yangu. Kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni leo hii naling'oa katika jina la uweza la Yesu Kristo, liachilie maisha yangu. Wewe ni Mungu mwaminifu, nitetee, nipiganie, nishindie. Wewe ulionena mwenyewe ya kwamba ni Mungu unayenitetea, nitetee Mungu wangu, naomba nitetee Mungu wangu, ingilia kati. Baya na zuruba zote zitoweshwe katika maisha yangu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mungu uliyewatetea wengine, hii ni zamu yangu leo, kwa kuwa umeniona ninayoyapitia. Mungu nitetee, Mungu nitetee, Mungu nitetee katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kila watesi na maadui zangu wapigwe na kutanywa kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nitetee sawasawa na neno lako kwa jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Niko tayari kukuombea. Mkono wa Mungu hauna umbali. Yeye aliye tabibu wa kweli, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye awezaye kuponya, yeye awezaye kukutetea na maadui waliokuandama, yuko tayari. Mahali ulipo, Mungu yuko hapo. Mahali ulipo, Mungu yupo. Ndio maana amenituma nikueleze jambo hili. Niombe nawe kwa madhabahu hii ya maombi. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, mkono wako hauna umbali, ni mkono wenye nguvu. Wamtazama mtazamaji wangu huyu, yeye anapita kwenye zuruba, amekosa mtetezi. Mungu ingilia kati sasa, kila aina ya mateso yatoeshwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yale yote aliyotatanishwa nayo juu ya maisha yake, juu ya afya yake, leo hii kwa mamlaka wa jina la uweza la Yesu Kristo, kila aina ya makabiliano juu ya maisha yake yatoshwe katika jina la uweza la Yesu. Mkono wako na ukafanya operation sahihi, kila nguvu iliyo ndani yake yenye uwezo wa kimateso ninang'oa katika jina la Yesu Kristo. Toeka chia mapando yoyote, nguvu zozote zile za makabiliano, Mateso yaliyo ya muda mrefu, amekosa msaada. Baba, msaidie mtazamaji wangu huyu sahihi katika jina la uweza la Yesu Kristo. Asaidiwe nawe. Nguvu zote zile za mtesi zitoshwe katika jina la uweza la Yesu. Amelia yatosha, ameteseka yatosha. Mungu ingilia kati, Mungu ingilia kati kwa jina la Yesu Kristo. Yale yote yaliyo makabiliano ya magonjwa juu ya mwili wake, na achilia moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Kila nguvu zinazomkabili, moto wa Yesu uje kwa nguvu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Yateketee, wala kusisalie chochote chenye mateso juu ya mifupa yako, juu ya damu yako, juu ya nyama, juu ya mfumo wa mwili wako. Operesheni ya moto juu ya mwili wako sasa. Nguvu ya damu ya mwana kondoo Yesu itoshwe kila mtesi katika jina la Yesu Kristo. Yale yote yanayotesa maisha yake, mkono wenye nguvu uende ndani yake katika jina la uweza la Yesu. Yote yang'olewe, yote yang'olewe, yote yang'olewe kwa jina la Yesu Kristo, yatoshwe tangu leo hii. Wewe uliye mtetezi, mtetee, mtenge mbali na machozi. Ingilia kati Jehova, huyu aliyemwita mnyonge mtie nguvu, ukamtetee katikati ya dhuruba yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa maagano, tenda waziwazi kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu. Pokea hapo ulipopokea, pokea kwa jina la uweza Yesu. Pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea kutetewa, pokea kushindiwa katika jina la Yesu Kristo. Tangu sasa pokea katika jina la Yesu. Amen. Mimi ni ndugu yako Reverend Adam Furaha, natokea kule Dodoma, maeneo ya Ilazo Mpya. Hapo ndipo ninapomtumikia Mungu chini ya mwamvuli wa Elim New Covenant, chini ya Bishop Manase DM. Hapo ndipo tunapomtumikia Mungu. Karibu ndugu yangu, ili tuweze kuabudu pamoja nawe. Na hakika kabisa mbele za Mungu huyu aliyetuumba, ukifika hautaweza kujuta. Utakutana na Mungu waziwazi, naye atakutendea matendo makuu ya kukushangaza. Yeye aliyewajibu wengi atakujibu na wewe. Karibu, karibu, ili kuweza kufika kwa mawasiliano yetu, ili uweze kufika kiwepesi ni sifuri. No, kabla ya kufika kwa kukutajia namba hii ya simu, ni vema ni ile Ilazo inaitwa ni Ilazo Mpya, jina maarufu kabisa gereji kwa Mzee Barongo. Ukifika hapo umefika ndipo kanisani. Mungu anawatengeneza watu kipekee kabisa, anawaponya, wanakuwa na shuhuda zao. Wewe ni miongoni mwao, kimbia ili uondoke na tabu ulio naye. Namba zetu za simu za mawasiliano kwa ajili ya maombi na maombezi au kwa ajili ya kufika mahala pa ibada ni 0786 58 22 69, 0786 58 22 69. Tigo 0653 17 00 42. Tigo 0653 17 00 42. Wema wa Bwana na udumu kuwa pamoja nawe. Shalom, shalom.